La juu ama fly moja wanazindua pia picha ya daraja hili ambavyo litakavyokuwa baada ya kukamilika. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo naomba mpe
Moja, mbili, tatu. Cheers! Makofi na vigelegele vingi sana. Mitambo hii sasa imezinduliwa rasmi. Moja, mbili, tatu. Cheers! Makofi na vigelegele vingi sana. Mitambo hii sasa imezinduliwa rasmi.
Kwa wana Dar es Salaam niwaombe sana. Ninajua serikali inahangaika kutafuta fedha kwa ajili yenu, inatengeneza miundombinu hii kwa gharama kubwa. Niwaombe ndugu zangu wana Dar es Salaam tubadilike. Hakuna sababu kwa jiji la Dar es Salaam liwe chafu kiasi hiki. Mtu anatembea yuko kwenye daladala anatupa limfuko la plastiki. Limfuko lile la plastiki likishaenda kwenye mtaro linaziba maji. Likiziba maji, kesho yake hao hao wa Dar es Salaam mitaro hii midogo mno. Ukitengeneza mitaro mikubwa wanasema gari zetu zinaangukia kwenye mitaro. Niwaombe mamea wa Dar es Salaam, nikuombe mkuu wa mkoa na madisi wa Dar es Salaam, msimamie usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ni lazima tufike mahali tubanane. Tabia ya uchafu uchafu inaharibu sura nzuri ya Dar es Salaam. Mnapanda miti vizuri, unakuta imekatwa. Unapanda majani vizuri, kuna njia za kupitia, mtu anapitia hapo hapo kwenye majani. Unaweka taa za barabarani, unakuta taa hiyo hiyo imegongwa, na aliyegongwa wala hajashikwa, na waliomuona akigonga wapo. Tanzania imeshafikia kila unapoweka taa lazima uweke jiwe la kuzuia kwa mtu atakayegonga. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tuitengeneze Dar es Salaam yetu. Sisi ndio wana Dar es Salaam. Ninashukuru kwa hatua anazozichukua mkuu wa mkoa. Naomba mumuunge mkono. Lazima Dar es Salaam iwe safi. Kwa nini mnaposafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, mnapofika Moshi hamtupi chupa za maji? Ukishatoka na maji yako unakuja utayatupia Dar es Salaam. Kwa nini mtu anakula njiani chakula amekibakiza anakitupa tu? Ni lazima tubadilike. Ni lazima tusimamie swala la usafi. Na kwa viongozi wa Dar es Salaam, msiwaweke watu wa kufanya usafi makampuni yenu. Unaweka kampuni ya kuzoa takataka, ni kampuni yako na wewe ni kiongozi labda hata wa mkoa. Unategemea nini? Ninajua message sent. Na wakunisikia wamenielewa. Dar es Salaam mpya inakuja. Lakini na wananchi wa Dar es Salaam na sisi tuwe wapya. Ifike mahali mtu anayetupa uchafu apigwe faini kubwa kweli. Na kwa sababu mpo mastahiki meya, tengenezeni bylaws ambazo zitawabana kweli watu wanaotupa uchafu ovyo ovyo. Na yule atakayekuwa anamshika, hata kama 80% mnamwachia, Watu watakuwa wanawatafuta wale wanaotupa uchafu, kwa sababu atajua hii ndiyo business imekuja mpya. Ili kusudi spirit ya Dar es Salaam iwe Dar es Salaam mpya. Unakuta mtu ana jengo lake, hata kulipaka rangi tu anashindwa. Unalikuta limechubuka we na yeye analala humo humo. Na mnamkuta saa nyingine anafanizia biashara humo humo. Angeweza kanunua hata makopo 5 10 akapaka yeye mwenyewe. Tuibadilishe mandhari ya Dar es Salaam yetu. Nataka Dar es Salaam iwe kama Ulaya. Haya ma flyover tukimaliza kuyajenga, kama hatutakuwa wasafi, yatakuwa ni ya ajabu. Mradi wa BRT wa magari yaendayo kasi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 388 uko kwenye hatua za mwisho ili magari hayo yaanze kufanyika. Tulichelewesha kidogo kwa sababu tuliona palikuwa na utapeli mdogo unataka kuchezwa mle, na tukasema hilo halitawezekana, na ndiyo maana tukasimamisha ili kusudi hatua zote zimalizike, kwa sababu katika mradi huo wa BRT serikali imekopa pesa kutoka Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 388. Lakini katika mradi huo huo wa BRT serikali ina hisa, ina share ya zaidi ya asilimia 49%. Pakatokea watu fulani wajanja wajanja wakataka hizo share za serikali zipotee hivi hivi, tukasema hapa hakuna kitu. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Nataka niwahakikishie huu mradi nao utaanza. Tulichelewa kwa makusudi kwa faida ya Watanzania. Hakuna kuchezewa. Hakuna serikali ikope pesa bilioni 388 halafu aje mtu apewe exclusive mandate ya kutumia hiyo barabara ambayo tumelipa Watanzania wote, halafu aseme ni pesa zake. Utapeli wa ajabu. Mbele ya serikali yangu Magufuli niliyafunga hayo Magufuli, nikasema haiwezekani. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, msilalamike kwamba tumewachelewesha. Tumewachelewesha kwa kulinda maslahi yenu. Tumewachelewesha kwa kuhakikisha hela za Watanzania ambazo wamekopa zinatumika kwa Watanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania sasa, tuhamasishane wote kwamba katika siku zinazokuja sisi Watanzania tulipe kodi, ili katika miradi hii ya maendeleo katika nchi yetu tuweze kuihimili katika siku zijazo. Kwa Dar es Salaam, ujenzi wa barabara hii ya juu ambayo inagharimu bilioni 100 na ujenzi wake unaanza mara moja. Kwanza barabara yenyewe inajengwa Tanzania, lakini faida yake kubwa nyingine itakuwa ni moja ya barabara itakayoanza kutupunguzia fedha zilizokuwa zikipotea. Katika tafiti zilizofanywa mwaka 2013 tulipoteza bilioni 411.3 katika jiji la Dar es Salaam tu kwa sababu ya msongamano. Ukiacha watu waliofariki dunia kwa kuchelewa kufika hospitalini kwa sababu ya msongamano, ukiacha shida zingine za ndoa zilizovunjika kwa sababu mtu amechelewa kufika nyumbani kwa sababu ya msongamano na hawezi akajitetea, ukiacha masuala mengine mengi. Kwa hiyo msongamano ni tatizo, na mimi nataka kuwahakikishia Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla, tunataka hili swala la msongamano kama si kulimaliza basi tulipunguze kabisa katika jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndiyo kioo cha Tanzania. Mizigo yote inayoenda nchi jirani, iwe inaenda Burundi, iwe inaenda Rwanda, iwe inaenda Uganda, iwe inaenda Zambia, iwe inaenda Msumbiji, lazima ipite Dar es Salaam. Kwa hiyo ni lazima tuitengeneze Dar es Salaam kama jina lake lilivyo, pawe salama kweli hata katika masuala ya usafiri.
Ambayo ni kilomita 1.5 upande wa huko wa mjini, kilomita 1.2 upande wa huko kwenda mjini. Unapanda hii flyover ili uvuke hapa uende moja kwa moja airport. Aidha ukitoka airport pia kilomita 1.5 upande 0.2 upande ule utapanda juu. Ukipanda juu ya hii flyover utavushwa hapa kwenye makutano ya Tazara, makutano yaliyopo Tazara. Ukitoka Ubungo unaenda zako airport, unakuja moja kwa moja, kutakuwa na taa hapa, unakuja kuingia njia hii unaenda airport. Ukitoka Ubungo unaenda mjini, kuna njia iko chini kule, kwa hiyo kutoka kule utaendelea moja kwa moja kwa barabara ya chini kwenda mjini. Kwa hiyo hii ndio itakuwa imepunguza, tumesema 80% ya uchelewevu hapa mahali tulipo. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya maflyover tukimaliza kuyajenga, kama hatutakuwa wasafi, yatakuwa ni ya ajabu. Mradi wa BRT wa magari yaendayo kasi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 388 uko kwenye hatua za mwisho ili magari hayo yaanze kufanyika. Tulichelewesha kidogo kwa sababu tuliona palikuwa na utapeli mdogo unataka kuchezwa mle, na tukasema hilo halitawezekana, na ndiyo maana tukasimamisha ili kusudi hatua zote zimalizike, kwa sababu katika mradi huo wa BRT serikali imekopa pesa kutoka Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 388. Lakini katika mradi huo huo wa BRT serikali ina hisa, ina share ya zaidi ya asilimia 49%. Pakatokea watu fulani wajanja wajanja wakataka hizo share za serikali zipotee hivi hivi, tukasema hapa hakuna kitu. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Nataka niwahakikishie huu mradi nao utaanza. Tulichelewa kwa makusudi kwa faida ya Watanzania. Hakuna kuchezewa. Hakuna serikali ikope pesa bilioni 388 halafu aje mtu apewe exclusive mandate ya kutumia hiyo barabara ambayo tumelipa Watanzania wote, halafu aseme ni pesa zake. Utapeli wa ajabu mbele ya serikali. Ni lazima tusimamie swala la usafi, na kwa viongozi wa Dar es Salaam, msiwaweke watu wa kufanya usafi makampuni yenu. Unaweka kampuni ya kuzoa takataka, ni kampuni yako na we ni kiongozi labda hata wa mkoa, unategemea nini? Ninajua message sent na wakunisikia wamenielewa. Dar es Salaam mpya inakuja, lakini na wananchi wa Dar es Salaam na sisi tuwe wapya. Ifike mahali mtu anayetupa uchafu apigwe faini kubwa kweli. Na kwa sababu mpo mastahiki meya, tengenezeni bylaws ambazo zitawabana kweli watu wanaotupa uchafu ovyo ovyo. Na yule atakayekuwa anamshika, hata kama asilimia 80 mnamwachia, watu watakuwa wanawatafuta wale wanaotupa uchafu, kwa sababu atajua hii ndiyo business imekuja mpya.
Ili kusudi spirit ya Dar es Salaam iwe Dar es Salaam mpya. Unakuta mtu ana jengo lake, hata kulipaka rangi tu anashindwa. Unalikuta limechubuka, we na yeye analala humo humo. Na mnamkuta saa nyingine anafanizia biashara humo humo. Angeweza kanunua hata makopo 5 10 akapaka yeye mwenyewe. Tuibadilishe mandhari ya Dar es Salaam yetu. Nataka Dar es Salaam iwe kama Ulaya.
Kwa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la juu ama fly moja, wanazindua pia picha ya daraja hili ambavyo litakavyokuwa baada ya kukamilika. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo naomba mpe
1, 2, 3. Cheers! Makofi na vigelegele vingi sana. Mitambo hii sasa imezinduliwa rasmi. 1, 2, 3. Cheers! Makofi na vigelegele vingi sana. Mitambo hii sasa imezinduliwa rasmi.
Kwa wana Dar es Salaam niwaombe sana. Ninajua serikali inahangaika kutafuta fedha kwa ajili yenu. Inatengeneza miundombinu hii kwa gharama kubwa. Niwaombe ndugu zangu wana Dar es Salaam tubadilike. Hakuna sababu kwa jiji la Dar es Salaam liwe chafu kiasi hiki. Mtu anatembea yuko kwenye daladala anatupa limfuko la plastiki. Limfuko lile la plastiki likishaenda kwenye mtaro linaziba maji. Likiziba maji, kesho yake hao hao wa Dar es Salaam mitaro hii midogo mno. Ukitengeneza mitaro mikubwa wanasema gari zetu zinaangukia kwenye mitaro. Niwaombe mamea wa Dar es Salaam, nikuombe mkuu wa mkoa na madisi wa Dar es Salaam, msimamie usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ni lazima tufike mahali tubanane. Tabia ya uchafu uchafu inaharibu sura nzuri ya Dar es Salaam. Mnapanda miti vizuri, unakuta imekatwa. Unapanda majani vizuri, kuna njia za kupitia, mtu anapitia hapo hapo kwenye majani. Unaweka taa za barabarani, unakuta taa hiyo hiyo imegongwa, na aliyegongwa wala hajashikwa, na waliomuona akigonga wapo. Tanzania imeshafikia kila unapoweka taa lazima uweke jiwe la kuzuia kwa mtu atakayegonga. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tuitengeneze Dar es Salaam yetu. Sisi ndio wana Dar es Salaam. Ninashukuru kwa hatua anazozichukua mkuu wa mkoa. Naomba mumuunge mkono. Lazima Dar es Salaam iwe safi. Kwa nini mnaposafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, mnapofika Moshi hamtupi chupa za maji? Ukishatoka na maji yako unakuja utayatupia Dar es Salaam. Kwa nini mtu anakula njiani chakula amekibakiza anakitupa tu? Ni lazima tubadilike. Yangu Magufuli niliyafunga hayo Magufuli, nikasema haiwezekani. Kwa hiyo wana Dar es Salaam msilalamike kwamba tumewachelewesha. Tumewachelewesha kwa kulinda maslahi yenu. Tumewachelewesha kwa kuhakikisha hela za Watanzania ambazo wamekopa zinatumika kwa Watanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, Sasa tuhamasishane wote kwamba katika siku zinazokuja sisi Watanzania tulipe kodi, ili katika miradi hii ya maendeleo katika nchi yetu tuweze kuihimili katika siku zijazo. Kwa Dar es Salaam, ujenzi wa barabara hii ya juu ambayo inagharimu bilioni 100 na ujenzi wake unaanza mara moja. Kwanza barabara yenyewe inajengwa Tanzania, lakini faida yake kubwa nyingine itakuwa ni moja ya barabara itakayoanza kutupunguzia fedha zilizokuwa zikipotea. Katika tafiti zilizofanywa mwaka 2013 tulipoteza bilioni 411.3 katika jiji la Dar es Salaam tu kwa sababu ya msongamano. Ukiacha watu waliofariki dunia kwa kuchelewa kufika hospitalini kwa sababu ya msongamano, ukiacha shida zingine za ndoa zilizovunjika kwa sababu mtu amechelewa kufika nyumbani kwa sababu ya msongamano na hawezi akajitetea, ukiacha masuala mengine mengi. Kwa hiyo msongamano ni tatizo.